Saidia akiwa hai utabarikiwa. Upendo kwa maiti hauna maana. Saidia akiwa hai utabarikiwa.
Tuoneshane upendo tukiwa hai, tuoneshane upendo tukiwa hai, tuoneshane upendo tukiwa hai, tuoneshane upendo tukiwa hai. Nyakati hizi upendo umepoa, nyakati hizi upendo umepoa. Mgonjwa athaminiwi, maiti inathaminiwa. Mgonjwa anakosa matibabu sababu ya fedha, mpaka anakufa. Siku akifa majeneza ya gharama, siku ya kufa na sherehe yafanyiwa. Nakosa maana ya neno upendo. Nyakati hizi upendo umepoa. Mgonjwa anakosa dawa ya bei ndogo, lakini akifa majeneza ya gharama.
Upendo kwa maiti hauna maana.
Huzuni, huzuni,
Saidia akiwa hai utabarikiwa.
wengine wamewahi kufa
Upendo kwa maiti hauna maana.
kwa kukosa upendo wetu.
Saidia akiwa hai utabarikiwa.
Haina maana, haina maana.
Upendo kwa maiti hauna maana.
Saidia mtu akiwa hai,
Saidia akiwa hai utabarikiwa.
hata kama atakufa awe ameona msaada wako, sio akifa ndio wajitoa wewe.
Upendo kwa maiti hauna maana. Saidia akiwa hai utabarikiwa.
Alipokuwa mgonjwa mlikuwa wapi? Hata simu hamkupokea, mnangoja amekufa, pesa zinatoka. Alipougua hamkupatikana. Upendo uko wapi? Upendo mbona umeisha? Alipougua mngemhudumia, angeshukuru, mngebarikiwa. Sasa maiti atashukuru vipi? Pamoja na yote mliojitoa, sasa ni maiti atashukuru vipi? Pendo jamani, wakati ukiwa hai. Vyama vya kuuguza ni muhimu sana, sio tu vya mazishi, sio tu vya mazishi. Michango ya kuuguza ni muhimu sana, sio tu ya misiba, sio tu ya misiba.
Upendo kwa maiti hauna maana.
Turudi kwenye pendo la Mungu,
Saidia akiwa hai utabarikiwa.
saidia mtu akiona,
Upendo kwa maiti hauna maana.
ndipo utapata baraka kwa Mungu,
Saidia akiwa hai utabarikiwa.
utapata baraka ukimsaidia angali yuko hai.
Upendo kwa maiti hauna maana. Saidia akiwa hai utabarikiwa.
Turudi kwenye pendo la